Karibu mtazamaji wa Best TV. Hii leo Best TV tunaangaza wanyama waliowahi kuishi duniani waitwao dinosaur, ama kwa lugha nyingine dinosaur. Wataalamu huamini ya kwamba dinosaur walitokea miaka milioni 230 iliyopita, wakatoweka ghafla miaka 65 na zaidi iliyopita. Ndege hutazamwa kama katika nasaba ya dinosaur. Ujuzi kuhusu wanyama hawa unatokana na visukuku vyao, yani mabaki ambayo yamekuwa mawe kama vile mifupa, nyayo, mayai au samadi. Visukuku vya dinosaur vimepatikana kwenye mabara yote hata Antarctic, kwa sababu waliishi kwenye mabara yote wakati ule ambapo mabara yote yalikuwa pamoja, yani bara la Afrika, Amerika, Amerika ya Kusini, Asia na mengineyo, yote yalikuwa kitu kimoja. Spishi zao hadi sasa spishi 500 zimegundulika na idadi ya spishi zilizotambuliwa inazidi kuongezeka. Kutokana na meno yao imewezekana kutambua chakula walichokuwa wanakula. Chakula walichokuwa wanakula dinosaur, kwamba wengine walikuwa wala majani, wengine walikuwa wanakula nyama. Wale wakubwa sana walikula majani kama vile Apatosauri na Brachiosauri, na hao walikuwa ndio viumbe hai wakubwa kabisa waliowahi kutembea duniani. Wala nyama walikimbia kwa miguu miwili ya nyuma jinsi wanavyofanya watu, lakini pia mijusi kadhaa wa leo. Kulikuwa pia na reptilia wakubwa walioruka hewani walioitwa pterosauri, lakini kinasaba hawakuwa karibu sana na dinosaur. Wengine wakubwa waliishi baharini kama vile Ichthyosauri na Plesiosauri. Hata hao walikuwa kundi lingine la dinosaur. Sasa tuangaze kuangamia kwao dinosaur. Kuwepo kwa dinosauri kumejulikana kutokana na visukuku vyao, yani mifupa na mabaki mengine yaliyopatikana kwenye sehemu nyingi za dunia. Katika Tanzania, hasa maeneo ya Tendaguru, Lindi, ambako viunzi mifupa kamili vilipatikana huko Lindi. Kupatikana kwa mabaki haya katika matabaka maalum chini ya ardhi kuliwezesha wataalamu kukadiria umri wa visukuku, yani mabaki hayo ya dinosaur. Kumbukumbu ya mabaki ya dinosaur ni kuanzia takriban miaka 230 iliyopita. Baada ya wakati wa miaka milioni 66 iliyopita, hakuna mabaki ya dinosaur tena. Ndege wa siku hizi ni viumbe vya nasaba moja na dinosaur. Hapa wataalamu hukubaliana kuwa kulikuwa na mabadiliko yaliyosababisha kufa kwa dinosaur karibu wote kutoka duniani katika muda mfupi tu. Wataalamu walishangaa muda mrefu kuhusu sababu zinazoweza kutajwa kwa kutoweka kwa ghafla kwa dinosaur. Siku hizi wengi wanakubaliana kuwa kupigwa kwa dunia na asteroidi kubwa pale Chicxulub, Mexico, pamoja na kuleta mlipuko yani volcano, ama wataalamu wanaita volcano, iliyosababishwa na mshtuko huu kulileta mabadiliko ya ghafla ya tabia ya nchi na hasa kupoa kwa hali joto kote duniani yaliyosababisha kufa kwa viumbe hai wengi pamoja na dinosaur wote wakubwa. Hao ni wanyama waliokadiriwa kuishi takriban miaka 230 iliyopita. Hao ni dinosaur, wanyama warefu wenye miguu ya nyuma mirefu na ya mbele Mifupi. Hakika ni wanyama walioishi kabla ya dunia yetu hii ya leo. Hatari kweli kweli. Hii ni Best TV na mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.